Nimetoa muda wa mwezi mmoja, vitongoji vyote vya maeneo haya Mheshimiwa Mbunge anavijua, na kwenye kata nimezungumza vijiji ambavyo havijawa kwenye mpango, TANESCO ameshavichukua, avichukue na vianzia kazi sasa hivi, havitabaki. Viko vijiji vingine tutaendelea kufanyia kazi, vinaendelea kuwa kwenye mpango huu wa REA kupitia densification, na bahati nzuri unapeleka vijiji vyako vyote Mheshimiwa Mbunge. Kwa ni matumaini yangu kwamba kuanzia Julai mpaka kwenda Desemba vijiji vyote vya Mheshimiwa Mbunge vya Chalinze ambao vitakuwa kwenye mpango na ni vyote vitakuwa vimeshaanza kupelekewa umeme. Ni matumaini yetu kuja kufika mwezi Juni mwakani, tunavyoongea hivi hakutakuwa na kijiji ambacho kimebaki bila kupatiwa umeme kwa jimbo la Chalinze. Kwa hiyo wakandarasi na TANESCO ni kujipanga. Chalinze wewe, mkandarasi, hakuna kuruka kitongoji, hakuna kuruka nyumba, iwe ya udongo iwe ya makuti, hakuna kuiruka. Miono wewe. Leo ninasema mnacheka, mnashangilia, lakini kuna watu watakuja kulia kwa kuruka nyumba ya matembe ama ya makuti, kwa sababu ndio tabia nimeikuta kwa wakandarasi wengi. Wanauliza kama una pesa nyingine ya ziada. Hilo lisitokee huku. Mradi huu hauna cha maskini, hakuna cha tajiri, ni usawa kwa wote. Miono oye! Wakandarasi wangu wananisikia. Lakini ndugu zangu, nimetoa muda wa mwezi mmoja, vitongoji vyote vya maeneo haya Mheshimiwa Mbunge anavijua, na kwenye kata nimezungumza vijiji ambavyo havijawa kwenye mpango, TANESCO ameshavichukua, avichukue na vianzia kazi sasa hivi, havitabaki. Viko vijiji vingine tutaendelea kufanyia kazi, vinaendelea kuwa kwenye mpango huu wa REA kupitia densification, na bahati nzuri unapeleka vijiji vyako vyote Mheshimiwa Mbunge. Kwa ni matumaini yangu kwamba kuanzia Julai mpaka kwenda Desemba vijiji vyote vya Mheshimiwa Mbunge vya Chalinze ambao vitakuwa kwenye mpango na ni vyote vitakuwa vimeshaanza kupelekewa umeme. Ni matumaini yetu kuja kufika mwezi Juni mwakani, tunavyoongea hivi hakutakuwa na kijiji ambacho kimebaki bila kupatiwa umeme kwa jimbo la Chalinze. Kwa hiyo wakandarasi na TANESCO ni kujipanga. Chalinze wewe.
Katika vijiji na vitongoji 11 vimekwisha fanikiwa kupelekewa umeme, lakini viwili ambavyo havijapelekewa umeme ni vijiji vyenye uhitaji mkubwa sana. Hapa nazungumzia kwamba ni maeneo ya kata ya Tarawanda, maeneo ya kata ya Msata, lakini pia maeneo ya kata ya Mbwewe, kata ya Kibindu ambapo uhitaji kule ni mkubwa sana sana sana. Maana kule Kibindu, Mheshimiwa Waziri, tumewahi kupeleka mradi mdogo sana wa sola, lakini mradi ule ni kama vile umechukua maji umeweka kwenye kisoda alafu umemnywesha mtu mwenye kiu kubwa sana. Ni kama vile tumeenda kuamsha ile hamu yao ya kuhitaji umeme. Hakika mahitaji ni makubwa sana. Lakini pamoja na hilo pia tunayo kata kubwa ya Mkange, ambayo kata hiyo inayo mbuga kubwa na nzuri ya Saadani. Wananchi wa Mkange kule hawajawahi kuona umeme zaidi ya ule umeme ambao wanaona wakienda katika kijiji kidogo cha Saadani ambacho kinapata umeme kutokana na mazingira yaliyoko. Kwa hiyo kwangu mimi, Mheshimiwa Waziri, na wananchi hawa ambao naamini kwamba katika hadhara hii wapo pia baadhi ya wananchi wa maeneo hayo, tungependa tusikie neno kutoka kwako juu ya mkakati gani ambao serikali yetu imeendelea kujipanga kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Lakini Mheshimiwa Waziri, tukipita kwenye kata za wenzetu au vijiji vya wenzetu, nguzo wanazopata ni zaidi ya 150 mpaka 170. Lakini kwenye kijiji chetu sisi tumepata nguzo 40 ambazo leo wewe ndio unaenda kuwasha umeme. Kwa maana ile kauli yako niliyokusikia Kigoma na ile kauli yako niliyokusikia kule Ruvuma ni tofauti kabisa na kilichotekelezwa leo. Ni kweli kwa hiki kidogo tunashukuru, kwa sababu binadamu yote endapo hujashukuru utakuwa si binadamu. Tunashukuru kwa hizi nguzo 40 za kwanza na kijiji chengine nguzo 50. Lakini je, kama kitongoji kile kimoja hakijaisha, ni kweli ndio umeme kijijini umewashwa? Swali hilo utanipa, utatujibia wewe mwenyewe. Kwa hiyo nitakuomba mzee utusaidie. Iko shule ya msingi, yuko mfadhili mmoja amepeleka kule kompyuta, lakini zile kompyuta kule zinaingia vumbi, umeme hujafika shule ya msingi ya Miono, na leo ndo wanaondoka kwenye maeneo hayo.
Mzee, na imani kubwa na wewe na najua utasema jambo. Kompyuta zikasaidia wanafunzi kusoma. Utamke tu jambo. Ziweze kufika huko watoto wale wasomee zile kompyuta.